Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuelezea nguzo za udhu. Tumeeleza kuosha, kutiania, kuosha uso, kuosha mikono. Sasa ni wamsahu biruusikum, kupangusa kichwa. Kuna tofauti katika lugha kuosha na kupangusa. Kiarabu lugha iliyotumika katika Qur'ani, uso na mikono na miguu imekuja kwa maana ighsilu. Kichwa kimekuja wamsahu. Ni nini kupangusa? Ma huwa almash? Almashu huwa wusulu albalali ila almahali. Kuosha ni lazima ile sehemu iwe itakuwa maji maji. Kupangusa ni kufika unyevu unyevu. Manake mimi nikigusa maji, nikifanya namna hii nitaambiwa nimepangusa. Si lazima yale maji yatiririke. Kuosha ni lazima yale maji yatambae ile sehemu unaoiosha. Ina maana kisharia sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi, hata kidole ukakitia kwenye maji kisha ukafanya namna hii imetosha. Na wanavyuoni wametofautiana kinachostahiki na kinachoswihi na kinachotosheza katika kupangusa kichwa. Wote wamekubaliana ni kupangusa, hakuna hata mmoja amesema ni kuosha. Lakini kwanza tuelewe kichwa chaanzia wapi na chaishia wapi. Kichwa chaanza muqaddamu rasi, hapa hii yaitwa juu ya kichwa, kwenye aljabha, juu ya paa la uso, hii yaitwa kichwa. Alafu yaishia kwenye kisogo au kishogo, huku yaishia juu ya sikio. Kwa hiyo sehemu yoyote unayoipangusa, mathalan mtu mwenyewe amevaa kofia yake uzuri namna hii, hataki igusike. Wakati wa kupangusa hataki kupangusa huku, hataki kupangusa huku kisogoni au hapa, sawa. Ikiwa ni kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi'i yatosha, kwa sababu Imam Shafi'i ameifasiri wamsahu biruusikum, panguseni baadhi ya kichwa. Sehemu yoyote itakuwa ni juz'un minar ras yatosha. Imam Malik yeye amesema ni lazima iwe ni robo ya kichwa, yani upanguse sehemu hii, ima hivi au hivi, yategemea wewe nywele zako zimelala vipi, ima hivi au hivi. Abi Hanifa kwake yeye ni kichwa chote chote, kichwa chote ukipanguse. Ahmad bin Hanbal kuna kauli mbili, kuna kauli ni lazima kichwa kizima, kuna na kauli robo ya kichwa yatosha. Lakini uzuri katika kupangusa kichwa, utumie mikono miwili, uitie maji, kisha utaweka ibhamaika, vidole vya gumba, fi ala sudghaika, kwenye tafuno zako hizi, yani ile sehemu ukitafuna utaihisi hapa, hii yaitwa sudghai, sudghun. Sasa hizi mbili ni sudghaini. Sasa utaweka kwenye hizi tafuno, kisha utakutamanisha sababa, vidole vya shahada viwili hapa, utaviweka hapa, kisha utakwenda nayo namna hii mpaka mwisho wa kichwa.
Ikiwa una nyele ambazo kwamba ni za kuzunguka, utarudisha namna hii ili zile nyele zipate maji nje, na ukileta hivi ndani. Ikiwa nkipara kama mimi au kipara cha maumbile, maana changu si cha maumbile, ni mimi mwenyewe tu nanyoa. Wengine wao vipara vya maumbile. Ikiwa una kipara basi tosha ile kupeleka mara moja. Hii ndio uzuri katika kupangusa. La wewe hasawa pia imetosha. Mimi nakuelezea ile uzuri wa kupangusa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam imethubutu kwamba alipangusa mara moja juu ya kichwa kisha akakamilisha juu ya kilemba, yani namna hii. Ni kilemba lakini si kofia. Maana kuna watu mafidhuli watakuja waseme Mtume alivaa kofia ya vito. Nimekwambia kilemba. Alipangusa juu ya kichwa kisha akakamilisha juu ya kilemba chake. Sasa wanazuoni wakatuambia wafikihi kwamba na wewe waweza kupangusa juu ya kichwa kisha ukakamilisha juu ya nini? Ya kofia yako. Wengine akishakuvaa kofia haitaki tena kuguswa kwa sababu hataki ikae makosa. Naam. Kuna masala mawili ni muhimu tutofautishe. Masala ya nyele katika kutawadha na masala ya nyele katika kule kuhiji au kufanya umra. Nyele yoyote iliyoko kichwani, nyele yoyote ya kichwani kwenye hija au umra, ukihiji au ukifanya umra, baada yake yatakiwa katika tahalluli ni kunyoa au kupunguza. Ima unyoe kabisa au upunguze, uchache ni nyele tatu. Muhimu kupunguza ni nyele ya kichwa. Kuna watu wana nyele siku hizi, zamani ilikuwa nyele ndefu wanawake tu, siku hizi kuna wanaume pia wana manyele marefu. Na bali makosa si katika kuweka nyele ndefu, lakini kuna wanaume wengine husuka, enda wakasuka kama wanawake. Wataanza kidogo kidogo tu, wanaume wamekuwa waanza kidogo kidogo tu, mwanzo wameweka nyele, sasa husuka, wamekuwa huvaa na zipuli, wamekuwa huvaa na mikufu, sasa huvaa na za puani. Watakwenda wamekuwa hutiana lensi, wamekuwa watatiana lipstick, mwisho watapungana mikono. Na sallallahu salama wal afia. Sasa mwenye nyele ndefu, nikisema nyele ndefu yani nyele zilopita mipaka ya kichwa, yani zatoka, ukizileta mbele zaja zaidi ya hapa, ukizileta huku zashuka zaidi ya mashikio, ukizileta nyuma zashuka zaidi ya kisogo. Katika masala ya hija na umra afaa kukata zile adhafiri. Wenyewe utaona kwenye fikihi wameeleza adhafiri, mikili, na wamemwelezea mwanamke kwa sababu ndo anayesuka mikili. Afaa mwanamke ana nyele mpaka hapa, afaa kwenye umra au kwenye hija akate mkili mrefu aushike pap, akate kidogo tosha. Lakini kwenye kutawadha hafai kuosha ule mkili huku. Nishati nyele ambayo iko kwenye kichwa haikutoka kwenye mpaka wa kichwa. Nielewe vizuri. Zile nyele za mikili za kichwani, lakini zishatoka kwenye mpaka wa kichwa. Sasa inaofaa kupanguswa ni nyele ya kichwani ambao haijatoka kwenye mpaka wa kichwani. Ina maana mwanamke si lazima apangue pangue mpaka apate ugu, hata pale juu ya nyele tu, lakini maadamu ile nyele haitoki, ikiwa iko mbele ukivuta haitoki hapa, ikiwa huku ukivuta haifiki hapa, ikiwa nyuma ukivuta haishuki, afaa kuipangusa. Hizi zaitwa nyele zilotoka kwenye mipaka ya kichwa, hazifai kupanguswa katika masala ya udhu. Ama masala ya kuoga janaba, mwenye nyele ndefu Ni lazima ahakikishe wakati wa kuoga janaba maji yamefika kwenye ugozi wa kichwa. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea kwamba kila nyele na janaba, na ndio ukaona ukiwa na janaba hufai kushevu, ukiwa na janaba hutakiwi ushevu, ukiwa kunyoa, ukiwa na janaba hutakiwi kukata kucha, usikate kucha mpaka ujitwahirishe. Yaani viungo vyako vyote huwa na janaba. Na hili ni moja katika siri ya Uislamu. Asa kiungo kilotokwa na manini kimoja tu, lakini kwa nini uambiwe uoshe viungo vyote? Kiungo kitokacho mkojo ni kimoja tu. Kuna siri ya Uislamu. Sasa ukishakupatikana na janaba, kucha pia nazo zina janaba, nyele pia za kichwani zina janaba. Usishevu, usinyoe ndevu, usipunguze masharubu mpaka uoge. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoeleza maelezo kama haya, Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema sieki tena nyele, mpaka watu wakawa wamuona ni asla, ni kipara, kumbe ni kipara cha kunyoa. Kila siku kunyoa, huogopa asije akawa na janaba alafu maji yasifike kwenye ugozi kwa kuwa na nyele nyingi. Sayyidina Ali alikuwa na tabia ya nyele nyingi, maanake ndevu zilikija mpaka chini ya kifua. Sasa katika kuoga janaba, haswa wanawake, ni lazima na janaba sawa la kuundama, yani la tendo la ndoa, au ni janaba la hedhi au la kuota au la nifasi. Akiwa amesonga nyele, amesuka nyele, sitamuuliza yeye mwenyewe, una hakika maji yatafika bila ya kufumua hizo nyele? Akiwa na hakika khalas. Ikiwa huna hakika, ni lazima afumue zile nyele. Na alhamdulillah, sisi wanawake wetu wa Kiswahili hasemi nenda kuoga janaba, kwambia nenda kuosha nyele. We uelewe tu, kama huelewi tuatie sisi. Ukimsikia mwanamke bwana nitakwenda kutia nyele tahara, maana yake si nyele zitwahirishwao, ajitwahirisha mwili mzima. Wallahi, kuna mwanamke siku moja amenipigia simu akanambia, wakati nilipozungumzia masala kama haya, akasema yani mimi nikilala na mume wangu lazima nioshe nyele. Asema yeye ana miaka 16 hulala na mumewe, lakini akimaliza yeye huoga, haoshi nyele. Yeye huosha nyele kwa jana, kwa hedhi tu. Basi mimi hata sijui, mimi huona ni hedhi tu. Ni kijana mezaliwa nyumba ya Kiislamu, wazazi wake Waislamu, jadi hawakujulikani ni nani alianza kusilimu, manake wote walijiona Waislamu, na yeye yuaishi miaka 16 yualala na mume na hajawahi kuosha nyele kwa ajili ya kulala na mume. Yeye huosha nyele wakati akiwa na hedhi, akimaliza ndo ataosha nyele. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe, wenye nyele ndefu wakati wakiwa wamepatikana na janaba, hakikishe maji yatafika. Maana wanaume ni hao kwambia wengine husuka nyele. Na hapa napenda nimalizie nukta hii. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, manake hao vijana wa siku hizi kwambia Mtume pia alikuwa na nyele ndefu. Ni tukio mara moja. Tena wanazuoni wamelizungumza, ilikuwa ameshughulika, hata alikuwa hana nafasi ya kufanya nini, ya kukata nyele, ndo akaziata. Lakini haikupokewa Mtume, ilikuwa desturi yake ni kuwa na nyele, awekao nyele ajijue, asiweke wewe Mtume wewe basi la huna la Mtume ila la nyele tu. Yani Mtume ni kweli sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na nyele, alikuja wakati wa Fathi Makka na ana nyele, lakini ilikuwa shughuli ya Fathi Makka ni tukio kubwa sana, limemshughulisha mpaka amesahau zile nyele. Lakini baada ya hapo alinyoa nyele. Sasa ingekuwa kuweka nyele ni sunna ya Mtume, ingekuwa imethubutu kila sehemu Mtume ana nyele ndefu.
Mbona haijapokewa Mtume alipunguza ndevu? Ni kwamba Mtume alikuwa siku zote akiweka ndevu, lakini Mtume si siku zote sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiweka nyele ndefu. Usituwekee manyele marefu ukatuambia ni sunna ya Mtume. La, ziko sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sijasema kuweka nyele ndefu ni haramu, yamekuja masala kwa mamboye. Sijasema kuweka nyele ndefu ni haramu, lakini nasema kuweka nyele ndefu sio sunna. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.